Nam, tusonge mbele mtazamaji. Miaka 8 baada ya mauaji ya kinyama mwanafunzi wa zamani wa chuo kikuu cha Rongo Sharon Otieno, haki hatimaye imeonekana kutendeka, lakini huku hukumu hiyo ikifunga ukurasa mmoja mahakamani, kwa familia ya Sharon maumivu bado ni makali. KTN iliwatembelea wazazi wake katika kaunti ya Homa Bay ambako huzuni imekuwa sehemu ya maisha yao ya kawaida, wakati haki ikipatikana kwa gharama kubwa na watoto watatu wanaendelea kukua bila mama yao. Vera Moraa na taarifa hiyo kwa kina.
Machozi ya furaha yanamtiririka Melida Auma, mamake Sharon Otieno, msichana mwenye umri wa miaka 26 aliyeuawa kinyama mwaka 2018. KTN ilipotembelea familia ya Sharon katika kijiji cha Magare, kaunti ya Homa Bay, walikuwa wakijiandaa kuenda kanisani kwa ibada ya shukrani baada ya kupata haki kwa mwanao kupitia uamuzi wa mahakama. Mamake Sharon na mumewe Douglas Otieno walikuwa wamewasili kutoka Nairobi ambako kesi ya mwanao ilikuwa ikifanyika.
Wawachone joma gari.
Kanisani, familia hiyo inakaribishwa na wanakijiji na baadaye kuombewa.
Is you who has led there.
Babake Sharon, Douglas Otieno, anasema licha ya hukumu kutolewa, bado familia yao inaishi kwa hofu, kwani alitishiwa nje ya mahakama siku ya hukumu.
We are not comfortable according to experience we had in the last court judgment. If you go to social media, there is a lot of bullying. Mara mimi ndio siku
Lea mtoto.
lea mtoto vizuri.
Ingawa wameipata haki, Melida anasema kwa miaka 8 kila kikao cha mahakama kiliwarejesha kwenye kumbukumbu za Septemba tarehe 3 mwaka 2018.
It has been hectic to me because I lost my most beloved daughter. I was the first person to check on the body of my daughter, and all the stab wounds that I saw are still fresh in my mind.
Wherever case is going on, the family is tortured mentally.
Isitoshe, safari hizo za mara kwa mara kwenda Nairobi kuhudhuria kesi hiyo zimetumia fedha ambazo kwa mujibu wao zingebadilisha maisha yao.
There is no any time we can do any development in this home. The only development is to go to court, and even upbringing Sharon's children has never been easy.
Kwa familia ya Otieno, hukumu hii imekamilisha safari ya kisheria, ila sio mwisho wa machozi.
Whether somebody is convicted or not, we are feeling the pain.
Haki imezungumzwa mahakamani, lakini hakuna hukumu inayoweza kumrudisha Sharon wala kujibu maswali yanayouliziwa kila siku kuhusu watoto watatu wanaokuwa bila mama yao.
I'm happy that I'm still alive. I'll keep living with my grandchildren.
Currently, the firstborn is now 12, 11 years in grade 6. The other one 10 years, grade 4. The other one 8 years, grade 3.
Hukumu ya kifo cha Sharon iliwapata na hatia aliyekuwa gavana wa Migori Okoth Obado, Caspar Obiero na Michael Oyamo kwa mauaji ya Sharon Otieno mwaka wa 2018. Vera Moraa, KTN.
Nam, turejee sasa katika siasa mtazamaji. Waziri wa Afya